Miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania kwa sasa wanasema wanajivunia kwenye soka la Bongo ni uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa na viwango bora wakimaintain ile standard ambayo wameiweka. Huwezi kuacha kumzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe, lakini Shomari Salum Kapombe. Tumzungumzie Kapombe kidogo. Wamekuja wengi sana wakizungumzwa kuhusiana na ubora wao wakifananishwa naye, lakini mwisho wa siku zimekuwa kama mbio za sakafuni. Binafsi, kwa namna ambavyo unamuona Kapombe msimu huu katika mzunguko wa kwanza na kuelekea mzunguko wa pili, tutarajie kitu gani?
Inawezekana kwa sababu Kapombe ni Mtanzania ndio maana watu wanamchukulia poa. Kapombe ni mchezaji ambaye kama tunatakiwa kujivunia kama taifa, ni miongoni mwao ni Shomari Kapombe. Uwezo wa kumaintain kwa muda wote huu. Shomari Kapombe mimi binafsi nafikiri anaweza kuwa miongoni mwa mabeki wa kulia wazuri niliwahi kuwaona, tena wa kisasa. Achana na ile ya zamani ya kina Shadrack Nsajigwa. Maana kizamani zamani ile tunajua Fuso Shadrack Nsajigwa ndo fullback ya mpira kweli.
Ndio.
Lakini mpira unavyopitia mabadiliko, Shomari Kapombe ameendana nao. Na mimi Shomari kwanza nataka nimpongeze kwa mentality yake. Shomari bwana leo kupata majeraha yalimweka nje kwa muda mrefu. Watu wakaanza kumsahau Shomari Kapombe. Wakati huo Simba ilimsajili mchezaji mmoja anaitwa Kulibali, Zana Kulibali.
Zana Coulibaly.
Watu wengi walifikiri pale Kapombe sasa ndo mwisho wake.
Mwisho wake,
Lakini alivyorudi, imagine nika compete mpaka karudi kwenye level yake. Sasa hivi tunamzungumza Shomari yuko kwenye ubora mkubwa. Kosa kubwa linalofanywa na Watanzania wengi ni kuanza kuwashindanisha au kuwalinganisha wachezaji wengi ambao wanaanza kukua na Shomari Kapombe. Likes akina Kibwana Shomari, Israel Patrick Mwenda, David Kameta Duchu.
Duchu.
Hawa wachezaji wote hawa ukiwalinganisha na Kapombe ni kumkosea heshima Shomari Kapombe. Kwa sababu mimi nitakwambia kitu kimoja. Kaniletee Kapombe wa umri wa kina Duchu, kina Israel Mwenda, alikuwa anafananaje na kiwango chake? Hicho ndio kichukua walinganishe nacho sasa hivi kina Mwenda. Ila ukitaka kuwalinganisha hawa sasa hivi kina Mwenda kina Duchu, tafuta umri wa Kapombe ana miaka mingapi, urekodi pembeni. Alafu wasubiri wale wachezaji kina Duchu wafikie ule umri wa Kapombe, alafu uangalie wana ubora ule ule kama aliwahi kuwa nao Kapombe katika umri huo. Hapo ndio utaenda kutengeneza mizania iliyokuwa sawa sawa. Lakini sasa hivi umlinganishe Kapombe na hawa vijana, utakuwa mtendei haki. Kwa sababu hawa vijana wana vitu vingi, cha kwanza vya kujifunza kutoka kwa Shomari.
Kwa Shomari,
Bwana, wewe uliwezaje kusurvive ukasustain kiwango chako ukakimaintain licha ya kwamba leo kupata injury iliyokuweka nje kwa muda mrefu, uchezee timu ya taifa, unacheza Simba, inacheza ligi ya mabingwa, wewe upo tu kila siku unacheza wewe. Kwa hiyo nafikiri Simba watamani kusajili mchezaji mwingine kama ambavyo kwa mfano Yanga wamesajili namba 2 ya Kouassi Attohoula. Akiwa mzima yule hamna cha Kibwana, hamna cha Israel Mwenda, atacheza yule. Simba kwa nini wameamua kubaki na Shomari Kapombe? Na hii iende mbali, sio kwa Shomari tu, iende mbali kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Watu wanapenda kuwalinganisha mabeki watatu, au mabeki wawili na mabeki wanaokuja wapya. Either atakuwa namba 3 au namba 2. Utasikia mbona Kapombe na nani mzuri. Na kwanza ukiona kila mchezaji anayekuja mnamlinganisha na Kapombe au Tshabalala, mjue basi kweli Tshabalala na Kapombe ni wachezaji wazuri. Na ndio maana ndio mnachopimia, ndio mnachopimia ubora.
kwamba ndio kipimo cha ubora wa hizo nafasi.
Akija fulani Aboka na Tshabalala nani mkali? Akija huyu Lomalisa na Shaba nani mkali? Basi ujue Tshabalala kama ndo ame maintain hiyo standard ya ubora wa ligi yenu kwa namba anayocheza, maana yake basi tuna safari ndefu sana. Kapombe, Tshabalala, hao wachezaji tuheshimu sana, wame maintain level kwa kiwango kikubwa sana. Wako wachezaji wengi huwa wanaingia wanatoka, na ukitaka mifano mimi nitakupa.
Ipi?
Yanga walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Yasin Mustafa namba 3, leo yuko wapi? Yanga wakaamua kusajili mchezaji mwingine eneo lake, David Bryson, yuko wapi? Hata Yanga hayupo. Nenda kwa mchezaji mwingine eneo la kulia la Azam FC, kabla ya Lusajo Mwaikenda alikuwa nani? Leo yuko wapi? Nenda kushoto, Shaba amecompete na kina Bruce Kangwa ama Bruce. Shaba yeye yupo, Bruce Kangwa hayupo. Sasa hivi ukija kumleta Pascal Msindo, sijui Kibabage au akina Israel Mwenda, kina Duchu, utakuwa tu unawakosea heshima kina Kapombe na Tshabalala. Mimi ninachokitaka kwa mtu anataka kuwalinganisha Tshabalala, Kapombe na vijana wa sasa hivi, chukua umri wa wale vijana wa sasa hivi wana miaka mingapi, alafu angalia kiwango chao kakilinganisha na kiwango cha Tshabalala au Kapombe akiwa naye na umri kama huyo kijana, zama zake alikuwaje. Ikiwa haitoshi hapo, sasa hivi muangalie Tshabalala labda ana miaka 29 kwa mfano, au Kapombe ana miaka 29.
Subiri uone kama vijana wanaweza kumaintain mpaka wakifika na miaka 29 kama bado wako kwenye piki, au ndio itakuwa inaingia na kutoka, ingia toka. Shabalala na Kapombe wana deserve kupata credit sana. Wao kama wachezaji huwa kuna nyakati wanakosea, tena makosa yanagharimu timu, lakini bado huwezi kujustify ubora wao kwa kuwalinganisha na vijana wadogo.
Lakini tukirejea msimu uliopita ambao haukuwa mzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya msimu maneno yalikuwa mengi, tunaona sababu za kuja akina Kevin Kijiri, akina Valentino Nouma, wadau wa mpira, hata pia kwa wekundu wa Msimbazi wenyewe walikuwa wanasema kwamba bana wazee sasa watupishe.
Unajua kuna muda wa Tanzania niliwahi kumsikia hichi kitu alisemaga Abubakar Salum Shuabu. Watanzania huwa tuna kawaida ya kupenda kutamani kuona vitu vipi. Yaani tunakichoka tu kitu tunaona nataka tuone mwingine bwana. Kwa ndo kama kwa Shabalala na Kapombe. Leo hii huwezi ukaenda Simba bwana ukasema mimi nataka nimweke benchi Kapombe na ni mzima wa afya, umchezeshe Kijiri. Hapana. Watu wakuuliza lanta majnun. Yaani Kapombe mzima unajaribu. Labda kama tuna mechi kubwa inakuja mbele unasema Kapombe abidi apumzike sasa kwa sababu tuna mechi muhimu pia inakuja mbele. Kwa lazima nifanye rotation. Lakini mechi yote Simba anataka jambo lake. Kapombe haumwi, Shabalala haumwi. Au she lazima waanze. Hauna namna.
Lazima
Hamna namna, lazima Shabalala Kapombe waanze. Na Kijiri sio wa kwanza kusajiliwa upande wa Kapombe.
ndio
Huyu Valentino Nouma sio mtu wa kwanza kusajiliwa kwa Shaba. Alikuwepo mtu anaitwa Asante Kwasi. Alikuwa ana compete na Shaba shavu la kushoto. Yamemshinda. Kabaki pale Mohamed Hussein. Na Mohamed Hussein sio tu kwamba yupo na anacheza mechi nyingi za ligi kwa msimu. Yule mtu mheshimuni bwana. Sisi wabongo tunachukulia watu poa kwa sababu tunawaona, tunawajua. Huu bora ambao wana maintain Kapombe na Shabalala, wangekuwa na maintain wachezaji wetu au wanakuja wa kigeni, tungewashasema au jamaa ajengewe sanamu bwana, sijui afanyiwe hivi.
tunawaona kila siku.
Tunasahau kwa encourage wachezaji wetu wa ndani ambao wanakuwa na uwezo mkubwa na wana maintain kwa muda mrefu. Basi shida yetu wa Tanzania iko hapo muda mwingine. Sijui tuna kasumba gani huwa inatukumba wakija wachezaji wa kigeni, lakini uhalisia ni kwamba Kapombe na Shabalala mimi wanabaki kuwa kama miongoni mwa wachezaji bora kwa kuwaona wakiitumikia taifa hili kwa muda mrefu.